Lakini nini ambacho ulikiona kwa Kontawa na ukakiaminia na unaonaje kufanya kazi na huyu jamaa? Kuna mahali mnaelekea?
Yani kwanza mimi naomba niseme tu kitu kimoja. Kwa hapa Tanzania, sio Tanzania tu, yani hata Afrika Mashariki, sidhani kama kuna meneja ambaye ana-enjoy maisha kama mimi, kutokana na
Unasema unadhani kuna?
sidhani kama kuna meneja ana-enjoy maisha kama mimi kutokana na aina ya msanii ambaye niko naye, kutokana na love ambayo mimi kama meneja naipata kutoka kwa msanii. Unajua kwa nini nasema hivyo? Kwa sababu unajua mimi kumuamini Kontawa haikuwa tu kwamba sasa hivi kwa sababu ya kuna mafanikio ambayo yametokea. Imagine wakati tunapambana, ilikuwa inafikia hatua tunapambana hatuna hata 100. Alafu sehemu ambayo mimi nakaa nadaiwa kodi. Alafu yeye huko akienda anaandikia watu nyimbo, akilipwa anaambia wewe sikia mwanangu, shika hii hapa hela, lipa kodi kwanza. Hataki kuwa na stress za kodi. Lakini kumbuka wakati huo huo yeye kodi yake inaisha wiki ijayo.
Ndio.
Sio, kwa hiyo kuna muda unakaa unajifikiria unaona no, nakumbuka kuna show moja tulifanyaga sehemu. Sasa hiyo kwenye hiyo show mimi nilikuwa sikuenda kwa sababu nilikuwa naumwa. So ikabidi yeye aende kwenye hiyo show. Alivyoenda, wakati yeye anaenda kule, huku nyuma ndo mimi nadaiwa kodi, lakini kumbuka simu yangu.
Hiyo kodi nyingine tena?
No, achana
Situation kama ile.
ni situation kama hiyo. Lakini yani hizo za kodi, yani hizo zimetokea mara nyingi.
Mbona kibao.
Mhm.
Mimi wakati yeye anaenda kule mimi nilikuwa naumwa. Ameenda kwenye show wakati huko nina matatizo mawili, na tatizo la kodi, lakini simu yangu pia imezingua.
Na unaumwa.
Kwa hiyo sipatikani. Kwa kawaida, kwa hiyo nikawa natumia kitochi. Kwa hiyo alivyoenda ile hela ya show ambayo aliipata kwa kipindi kile ambao yani tulikuwa tunajitafuta, akaniambia sikia, hiyo lipa kodi, lakini pia kanunue simu mpya. Alafu nikauliza wewe baki na shilingi ngapi? Nibaki na 50,000 tu, hamna shida.
We.
Kakufanyia kazi hiyo na maana.
Sio, unaelewa vizuri.
Ndio.
Kwa hiyo kuanzia hapo yani kuna situation ambazo zinatokea, kwa hiyo wewe mwenyewe unaona sasa huyu mtu kwa jinsi hivi ambavyo yani ana take care kuhusu mimi. Kwa hiyo nikikata tamaa au tusipopambana, maana yake kumpata mtu wa namna hiyo ni ngumu sana, kwa
Mm. Mm.
And that's a champion.
sababu sisi binadamu tumeumbwa na roho tofauti tofauti, sio kila mtu anaweza akawa na hiyo na huo moyo.
Ah, kabisa.
Ni kweli.
So inawezekana kwa sasa hivi watu wameona kama ni kitu tofauti sana kwenye issue ya Kontawa kununulia mimi gari, lakini watu ndio wamejua, lakini ni vitu ambavyo mimi navijua tangu siku nyingi.
Mtoka mbali siku nyingi.
Kwa hiyo kwangu mimi hiyo haikuwa ni kitu ambayo ni surprise.
Mm.
Kwa hiyo yani ilikuwa tu ni muendelezo wa matukio wa
Wa maisha.
Sasa mimi nilijua sababu mlikuwa mnapambana sana kutafuta kodi kodi kodi, mngeanza na nyumba kwanza.
maisha ambayo